Chuo akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Alafu aje? Sawa. Kufanya nini? Kwa hivyo mahali Yesu alikuwa anaingia kulikuwa na kina nani?
Maskini.
Ni unaona ni maskini wa kiroho hawa. Ni maskini kabisa, hawana kitu. Soma.
Amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao.
Nani? Kwa hivyo mahali Yesu aliingia kulikuwa na kina nani?
Wafungwa.
Ndio tukauliza hapa siku ya juzi.
Naam.
Mahali wafungwa wanaingia, wanaingia na viatu ama wanaacha viatu nje?
Naam. Hapana mwalimu, wanatoa.
Si wanatoa viatu wanaacha nje?
Wanatoa.
Msikitini wakiingia wanaingia na viatu.
Hapana.
Wanaacha wapi? Ina maana hapo kuna kina nani?
Wanaticha nje.
Wafungwa. Nyinyi mmefungwa sasa.
Naam.
Mmefungwa. Yesu hakuwa na haja ya kutafuta kanisa kwa sababu gani?
Naam.
20:28 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sawa mwalimu?
Inasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi mwe waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu, lake Mungu, lake Mungu alilolinunua damu yake mwenyewe.
Sawa. Aha. Sawa. Maliza. Mpate. Ati kanisa la nani? Kanisa la nani? Aha. Kwa hivyo kanisa ni la Mungu.
Naam.
Yesu hakuwa na haja ya kuingia pale, alikuja kutafuta kile kilichopotea.
Alituma malaika tu kanisani.
Lakini misikiti ni ya wapi? Ni ya nani? 72:18 kitabu cha Qur'an.
Inasema misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, majini
Misikiti yote. Kina nani wanasema? Majini ndio wanasema misikiti ni ya nani?
ya Mwenyezi Mungu, ya Mwenyezi Mungu, ya majini kabisa.
Kumbe misikiti ni ya nani? Ni ya majini walimwengu. Misikiti ni ya majini. Ndio sababu unaona mpaka wafanye ibada kule kuitana kule. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na kumbe ni waganga.
Wewe umekuwa mwenyekiti leo? Ngoja, umekuwa mwenyekiti. Si mwenyekiti hajaniambia. Haya, asante. Mwenyekiti akishasema amemaliza, lakini wewe si mwenyekiti.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Takbir! Simple question. Wapi Yesu kaenda kanisa? Ametoa? Hakuna. Wala hakuna. Si kwamba hakutoa, hakuna. Kwa Biblia nzima hakuna mahali Yesu kaenda kanisa, kwa maana kanisa imekuja duniani miaka 14 Yesu ameenda mbinguni. Akitoka duniani kulikuwa hakuna kitu kutoka kanisa. Yesu alikuwa enda msikitini. 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema
Yesu anaenda msikitini, sio kanisa. Kanisa haijui.
akaenda Nazareti,
Yesu akaelekea Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi, msikiti, msikiti kwa Wayahudi.
Msikiti. Ndio. Waislamu takbir. Biblia hiyo, Yesu kaenda msikitini.
Ungekaa hapo.
Yesu hajui Ukristo wala hana habari na Ukristo. Swali, kwa nini watu wasiende kanisa na kwa nini Yesu asiende kanisani? Kuna nini? 2:11 Ufunuo.
2:11 Ufunuo.
Ufunuo.
Kwa nini? Kwa nini Yesu hakwenda kanisani?
Na ninyi Wakristo msiende kanisa. Ukienda kanisani utachomwa na Mungu. Twende mwalimu wangu wewe.
2:11 inasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili
Inasemaje? Kama Mkristo kasikia sikia neno hili.
ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aha. Ambaye Roho anaambia makanisa. Twende.
Yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye. Asante.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga wenye ukali kuwili,
Fanya nini? Maliza. Asante.
wenye makali kuwili.
Twende.
Na pajua ukaapo kanisani, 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 ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mwalimu wapi? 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 Kuna nini? Ndipo cha nani? Takbir. Mbona hukutoa hiyo mwalimu wangu?
Nipo
11:17 nafasi Waislamu nipasie nipasie.
Wakorintho wa kwanza.
Nipasie nipasie. Nipasie nipasie. 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu, ya kwamba mnakusanyika
Lakini si wasifu. Kwa nini? Ya kwamba nyinyi Wakristo mnakusanyika si kwa faida mbali kwa hasara.
si kwa faida bali kwa hasara. Kwanza, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwa maana kwanza mnakutana wapi? Mkutano wa nini?
kanisani, nasikia kuna baraka kwenu, nami nusu na sadiki mkutano ni wa hasara.
Mkutano ni wa nini huo? Wa faida ama hasara? Sasa kwa hivyo kila kanisani hasara. Na ukipata hasara ni Motoni. Waislamu takbir! Allahu Akbar. Waislamu takbir! Allahu Akbar. Kimeeleweka, kieleweka? Ninawaambia hawa Wakristo wao ni kelele nyingi, lakini kuja kwa maandiko fact, hakuna Mkristo atakutolea andiko Ukristo ni dini, hakuna. Wala haipo, wala haitapata. Mwalimu wangu 3:19 Qur'an, hii ndio kitu cha mada.
3:19 Qur'an nasema dini bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na bila shaka ni takbir.
Watoe andiko kama hilo.
Waislamu, naomba dakika moja kwa ajili ya Allah, dakika moja tu kwa ajili ya Allah. Tuko wageni hapa, ambaye huyu ni mwenyeji wetu, lakini kama huyu ametoka Shimoni, mimi ni wa Nairobi Isili. Hakuna sijua tena kasema sana, ni hapa hapa, hakuna sijua, natokea Isili Nairobi. Hapa nalala, kula, kwenda kurudi. Naomba Waislamu wote inshallah taala kwa ajili ya Allah nipate support yenu, tupate chakula, tupate mahali ya kulala na transport ya kwenda na kurudi inshallah. Tupo pamoja Waislamu inshallah. Tupo pamoja inshallah. Waislamu na tena inshallah. Tufanye haraka haraka, tufanye haraka haraka kwa ajili ya muda, tusichukue muda wao. Wana programu nyingi wanafanya. Mashaallah, barakallahu fikum. Tufanye haraka haraka Waislamu, tufanye haraka haraka tupate transport Waislamu. Kila Muislamu tulete inshallah, kila Muislamu tufanye haraka haraka kwa ajili ya muda, tusichukue muda wao. Tasadaka, barakallahu fikum, jazakallah, barakallahu fikum, barakallahu fikum, jazakallah, barakallahu fikum. Tufanye haraka haraka Waislamu.